Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku kinachokujia kila saa 12 asubuhi, na leo ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 8, na mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Tunaendelea na tathmini yetu au kipindi chetu cha Agano la Utajiri, na tumekuwa nacho nafikiri kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8. Unaweza kufuatilia vipindi vya nyuma vilivyopita. Tayari tumeangalia maeneo mawili makubwa ya somo hili, moja ikiwa ni maana na umuhimu wa agano la utajiri, lakini pili tukaangalia namna ya kuingia kwenye agano la utajiri, ambapo tulisema unafanya mambo matatu: heshima na nafasi alionao baba wa kiroho na baba wa wazazi wako, sadaka ya agano pamoja na maombi ya kiagano. Leo nataka nianze kukupeleka kwenye sehemu ya tatu ya somo hili la agano la utajiri, ambayo ni mambo ya kutunza au ya kufanya baada ya kufanya agano la utajiri ili kutunza hilo agano la utajiri. Mambo ya kuzingatia. Kwa hiyo utaona somo hili limegawanyika kwenye maeneo matatu makubwa. Moja, mambo ya kufanya kabla au ya kujua kabla ya agano, mambo ya kufanya kuingiza kwenye agano, na mwisho mambo ya kufanya baada ya kufanya agano ili kutunza ile agano. Hapa nitakwambia mambo makubwa matatu, na jambo la kwanza la kuzingatia, la msingi sana ni swala la zaka na dhabihu, fungu la 10 na dhabihu. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi mstari wa 12, neno la Mungu linaanza kwa kuuliza swali linalosema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeniibia zaka na dhabihu. Alafu mstari wa 9 anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, likiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hutaharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12, na mataifa yote wataiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Moja ya kitu kitakachotunza agano ambalo umefanya na Mungu la utajiri, cha msingi kabisa naweza nikakiita uti wa mgongo, ni utoaji wa hizi sadaka za aina mbili ambazo zimetajwa hapa kwa jina la zaka na dhabihu. Zaka tunajua ni fungu la 10, sehemu ya 10 ya kila unachopata. Yakobo Mwanzo sura 28 akasema nitakutolea sehemu ya 10 ya kila nitakachopata. Dhabihu ni sadaka kama ya hiari, lakini maadamu hapa huu mstari wa 8 umesema zaka na dhabihu mnaniibia, maana yake unatuambia kuna sadaka ambayo ni ya lazima pia. Na katika utafiti wangu mdogo ambao nimeufanya na kusoma Biblia, nagundua sadaka ya lazima ambayo inatajwa kwenye Biblia ni limbuko. Kwa maana hiyo mstari huu na kitabu hiki cha Malaki kinatuambia fungu la 10 kama lilivyo la lazima la kutoa, ambayo sio sehemu yetu, ni wajibu tutoe, ni sehemu ya Mungu. Iko sadaka ambayo ni ya lazima pia, ambayo ni sadaka ya malimbuko, sadaka ya malimbuko. Kwa sharti utoe sadaka za namna hii kulingana na Biblia na mwongozo wa Biblia ambavyo unatuongoza. Jambo la msingi jingine ambalo nataka uone hapa, Biblia inasema, lakini ninyi mwasema mmeniibia nini? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Mstari wa 9 inasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Nataka uone mambo kama mawili hapa. Jambo la kwanza ni kwamba kama hutoi zaka na hutoi malimbuko, Biblia imekuita mwizi, mnaniibia, mwizi. Biblia ya Kiingereza imetumia neno rob, kunakuwa robara. Robara, tafsiri sahihi zaidi nafikiri ya Kiswahili ni kibaka au mkapaji, unakuwa mkabaji. Kwa hiyo Biblia imekufanyisha kimsingi zaidi ya mwizi, unakuwa mkabaji. Na nataka uone jambo la pili. Kwa kusema hivyo, Biblia inamaanisha sadaka ya fungu la 10, sadaka ya limbuko sio mali yako.
Ni kitu ambacho kimepitia kwako kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya Bwana. Kwa sharti utoe. Ndio maana umeitwa mwizi kama hautoi, ni mali ya Mungu. Takiwa kutoa tena kwa ukamilifu, kwa uzuri. Jambo la tatu nataka uone, Biblia imesema usipotoa una laana ambayo inakukalia. Inasema mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Kwa hiyo unalaaniwa wewe na uzao wako wote. Anaposema taifa hili lote usifikiri ni nchi tu, lakini inaweza ikawa wewe mwenyewe, kwa sababu kila aliyeokoka Biblia inamuita ni taifa teule. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu kufanyika ufalme na ukuhani, taifa takatifu. Kila mtu ni taifa, umelaaniwa. Jambo la msingi sana kwenye hii laana ni kwamba laana ya fungu la kumi na laana ya limbuko inakaa ndani yako. Unajua laana iko kwenye two directional, kwenye njia mbili. Kuna laana inakaa ndani yako, inakudhuru kutoka ndani. Kila unachokifanya utafanikiwa kwa sababu unatembea nayo. Na kuna laana inakaa kwenye ardhi, kwa hiyo ukienda kwenye ardhi iliyolaaniwa haufanikiwi. Laana ya Adam ilisema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo ilikaa kwenye ardhi ikawa haimfanikishi Adam toka kwenye ardhi. Maana yake ukibadilisha ardhi pengine unaweza ukafanikiwa. Ukibadilisha eneo la biashara unaweza ukafanikiwa. Ukibadilisha kazi unaweza ukafanikiwa, kwa sababu laana imekaa kwenye ardhi, kwenye hiyo eneo. Lakini laana ya Kaini ilikaa ndani yake. Baada ya Kaini kufanya dhambi, ile dhambi Mungu alisema ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa ajili yako. Kwa hiyo ile laana ilikaa ndani ya Kaini, alafu ardhi ikawa inagoma kumfanikisha. Kwa hiyo huyu kokote atakakoenda hatafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu laana iko ndani yake. Ili afanikiwe ni lazima atoe laana iliyoko ndani yake. Ndio laana ambayo Biblia inasema hapa, kama hutoi zaka na dhabihu, kama hutoi zaka na sadaka ya limbuko, fungu la kumi na maongeo ya kwanza ya mazao yako. Faida yako ya kwanza kwenye biashara ni limbuko. Mshahara wako wa kwanza ni limbuko. Nyongeza ya mshahara wako ni limbuko. Faida mpya ambayo umepata kwa umezoea kupata 10,000, sasa unapata 20,000, 10,000 iliyoongezeka ni limbuko. Kila kinachoongezeka kipya kwenye mapato yako, kinachoongezeka juu yake ni limbuko, kinatakiwa ni mzao wa kwanza, kinatakiwa kutokea sadaka ya limbuko. Kama hautoi, Biblia inasema umelaaniwa wewe na uzao wako. Laana inakaa ndani yenu, inaharibu uzao wako. Na nitakuonyesha huko mbele ya kwamba unapotoa fungu la kumi unatoa actually kwa ajili pia ya uzao wako. Biblia inasema Waebrania sura ya 7, hata Lawi aliyekuwa kwenye viuno vya Ibrahim alihesabiwa kwamba ametoa fungu la kumi, kwa sababu alivyotoa Ibrahim baba yake alikuwa kwenye viuno vyake. Umeona, ina affect vizazi vyako. Karibu kesho tunapoendelea na uchambuzi wa mambo ya kuzingatia ili kutunza agano lako la utajiri na Mungu, na tunaangalizia hili jambo la kwanza ambalo ni zaka na dhabihu, ambayo ni fungu la kumi pamoja na malimbuko. Usikose kipindi cha kesho saa 12 asubuhi. Mungu akubariki sana.